Sawa sawa. Anayefuata Mr. Elio Kiomo. Elio Kiomo anauliza, anasema habari za jioni, nzuri sana. Anaomba kufahamu calculation zipi ni sahihi zinazofanyika kujua kama hisa ni overvalued ama undervalued. Karibu Mr. Fortius.
Labda nielezee kwa ufupi, ni kwamba unachotafuta unatafuta intrinsic value ya hiyo kampuni au fundamental value. Alafu hiyo ukishaipata ndio unalinganisha na bei inayotrade ubaoni, kwamba kama umepiga hesabu zako za intrinsic value ukapata labda shilingi 100, alafu kampuni sokoni ina trade kwa shilingi 150 au 200, maana yake nini? Kwamba hiyo kampuni iko overvalued sokoni, sio maana yake?
Nadhani bado ukisema intrinsic value watu wengine unatuvuruga bado.
Ndio.
Hiyo intrinsic value ni value ya serikali ama value ya BOT ama ni value gani?
Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu unapokuwa unanunua kampuni au asset yote unapoinunua, ni kwamba unanunua future benefits, unanunua matarajio kwamba asset niliyoinunua itanilipa kiasi fulani forever kwenda huko mbele. Kwa hiyo unachofanya ni kuangalia, je, hizo future benefits zina thamani gani sasa hivi? Kitu unachonunua, unanunua kwamba nataka ninunue kitu kitanilipa vitu fulani huko mbele. Sasa hivyo vitu vina thamani gani leo? Kwa hiyo unachokuwa unafanya ni kufanya sasa hiyo valuation leo, kwamba unachukua hizo future benefit zote unazipigia hesabu kuweza kujua thamani yake sasa hivi ni kiasi gani. Kwa hiyo ukishajua hiyo thamani yake sasa hivi, hiyo ambayo ndo anaita intrinsic value, ndo unalinganisha na soko kwamba je, na soko linaithamanisha hiyo kampuni kama mimi ninavyoithamanisha hizo future benefits. Kwa hiyo ukikuta soko pengine halithamanishi, ndio nakuja kwenye masuala kwamba iko overvalued au undervalued.